بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. آتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم.
Shukran, jazakumullahu khair. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wallahi ni furaha kubwa katika al-jamu al-mubarak, katika kusanyiko ambalo kwamba la khairi lenye baraka, na katika siku ambayo ni yaumun adhim, siku kubwa ambayo imekusanya makubwa pia. Na bila ya kutawilisha, leo ndio ile siku ambayo kwamba mara nyingi ilikuwa tunaitangaza na kuwaeleza kwamba tutakuwa na muhadhara wa al-Isra wal Mi'raj, na ambaye kwamba atakuwa muhadhiri wetu ni Fadilatu Sheikh Mahmoud Mustwafa. Kwa hiyo inshallah, bila ya kutawilisha, tunamuomba shekhe wetu Fadilatu Sheikh Mahmoud bikulli adabin wa ihtiram awe ni mwenye kuendelea katika harakati hii ambayo kwamba ni kubwa inshallah, na tunaomba tuwe na utulivu inshallah ili tupate faida kama vile kwamba tumekuja, na basi tuwe na utulivu katika kupata faida na kila khair inshallah. Muwafaqi kila khair.
الله يبارك فيكم. جزاكم الله خير. الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بجميع محامده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daymumiyyatihi wa izzati qidamihi, la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu, arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila siratillahi almustaqim. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim وزيد وبارك وتحنن وتكرم على سيدنا Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم أخرجنا من ظلمة الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. آمين يا رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumia sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa ruksa kutoka kwa Fadilat al-Ustadh Abubakar Baabad ambaye adatan amekuwa katika mstari wa mbele akishirikiana na mashekhe zetu miaka, Fadilat al-Ustadh Said Ali Hassan hafidhahu Allah wa ra'ah, na almarhum Fadilat al-Ustadh Shaaban Abdi Musa. Na imesadifu kuwa yeye ni mwanafunzi talaqa min sheikhihi al-Ustadh Said Ali Hassan. Kwa hivyo yeye kuchukua hatua za kufuata nyayo za mwalimu wake ni wajibu. Na subhanallah, na mimi nimechukua kwa Fadilat al-Ustadh al-marhum Shaaban Abdi Musa. Kwa hivyo hata jana tukizungumza naye kwenye simu ama ni juzi, nafikiri funguo zilitumika hizi mbili. Sasa huna lolote la kusema. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri na ajalie haya yanayoendelea iwe ni nzito katika mizani yao siku ya Kiyama, awafurahishe fi dunya wal akhirah, na ni katika alilmu an-nafi' ambao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam daima alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni as'aluka al-ilma an-nafi', ewe Mola nakuomba daima niruzuku elimu yenye manufaa. Na alikuwa akijilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa a'udhu bika an ilm min al-ilmi la yanfa, na najiepusha na najilinda kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ilmu ambayo hayana, na ilmu ambayo haina manufaa. Kwa hivyo hii ni moja katika matunda ya ilmu ilomezwa mbegu yake na hawa mabwana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri mahali walipo, inshallah thawabu zao zitakuwa zaendelea. Wakati wa maghrib, baina al-maghrib wal isha, hususan katika hizi siku ni wakati finyu. Kwa hivyo nikaombwa nianze muhadhara, lakini inshallah qadr almustataa, katika dakika za mwisho tutapenda kusikia vile vile sauti ya Fadilat al-Ustadh Abubakar hafidhahullah wa raa. Kisa cha al-Isra wal Mi'raj ni kisa maarufa, ni kisa subhanallah, tangu tukiamkia tunaelezwa, na yawezekana mwanadamu kimaumbile anapozoea jambo linakuwa tena halina uzito kwake, na lugha ya Qur'ani ikawa ni lugha pevu sana katika suala hili. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wadhakiruhum biayamillah. Kwa hivyo swala nzima ni kuwa sisi twafaa kukumbushana katika masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithatul Isra wal Mi'raj ni dhikra min ayamillah, ni ukumbusho katika moja miongoni mwa masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata katika aya nyingine ambayo tumezoea kuisikia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Mabingwa wa lugha ya Kiarabu kama kina ustadh walioko hapa, tumezoeshwa katika nidhamu ya sarf kuwa fiili inapokuwa ni mudhaaf, mfano allama, masdari yake itakuwa ni taalima. Lakini Qur'ani ikavunja kanuni hii hapa katika wadhakkir, kwa sababu imekuja ni dhakara yudhakiru tadhkira, lakini hapa wadhakkir fa inna dhikra, haikuja wadhakkir fa inna at-tadhkir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavunja kanuni za lugha ya Kiarabu kwa malengo mahsusi, kwa sababu dhikra ni masdari ya dhakara. Dhakara amekumbuka, dhikra ukumbusho. Kwa hivyo wadhakir, kumbusha ukumbusho, si tafsiri tunapotafsiri kumbusha kukumbusha, kumbusha ukumbusho. Fa inna dhikra, hakika ya ukumbusho, tanfa'u almu'minin. Kwa hivyo kilichotukusanya hapa sisi ni dhikra, na ikiwa hatutokumbuka masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu vile vile katika maisha na sera ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunafaa tujikumbushe na kina nani katika ulimwengu huu. Kwa hivyo, kwa sababu ya wakati, kusema la hakika, nitajaribu kujifinya finya kiasi kikubwa, na sitopenda niende na kisa kilivyo, kwa sababu mashallah tumetangulia kusema kuwa kisa au hadithatul Isra wal Mi'raj ni maarufa, ni kisa ambacho ni maarufu, kila mmoja akifahamu akielewa. Lakini leo nitajaribu kutizama katika mtizamo wa kifalsafa, kwa sababu ulimwengu huu leo tunaoishi leo tunaenda kielimu. Kwa hivyo kuna mambo perception ni muonekano, lakini hakikatul amri sivyo vile tunavyoona katika dhahiri shay. Na utakuja kuona hili ni jambo limeshughulikiwa sana na mabwana wanaojulikana almustashriqun, Orientalist, ambao hawa ni watu walikuwa wakienda katika Sharq, katika Middle East. Na utakuja kuona subhanallah, kwa nini imeitwa Asharqul Awsat, kwa nini itumike jina la Asharq, ambao sharqi yenyewe ni raising of the sun, ni kuwa the real civilization katika ulimwengu it is an Islamic civilization. Hadhara ya hakika ni hadhara ya Kiislamu, utamaduni au mtu leo tunaposema mstaarabu, ustaarabu wa kisawasawa ni ustaarabu uliozaliwa na Uislamu. Na ndiposa wakawa mara nyingine, na ndio mfumo utakuja kutizama hapa, kututia shaka kuwa Uislamu ni dini ya Waarabu. Hizi ni moja katika mbinu za tashkik, na niruhusuni nizungumze maneno haya. Ukimuona Mwarabu apigwa mahali, jua nyuma yake ni Uislamu, ni perception, ni pazia imewekwa, imeandikwa Al-Arab, lakini nyuma yake ni Uislamu. Ukimwona Mswahili walewa anapigwa, ujue pia nyuma ya pazia ni Uislamu. Wametafuta tu mlango, madkhal, introduction, kuingia katika lile zoezi. Kwa hivyo si kila chochote kinachodhihiri katika waqi ama katika maisha tunaoishi hivi leo tunatakikana tuyaamini mazima mazima. La, hata Qur'ani imetukataza swala hili. In ja'akum fasiqun binaba'in, utakuja kuona hawa ni masahaba. Fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwa hivyo msione jambo tu limedhihiri kwa wazi mkahukumu jambo kwa madhhar, kwa ule uwazi mliokuwa umeuona tu mkasema khalas, hili jambo limefanyiwa kadha wa kadha kadha wa kadha. Lazima tuwe tutahukumu mambo kwa ilmu, ambao al-ilm ukija kuangalia wana falsafa wanasema al-ilmu huwa al-idrak, lakini kadhia ya al-Isra wal Mi'raj ni arqa min dhalik. Idrak ni wewe kulijua jambo, na wana falsafa wenyewe wanasema ni kulijua sawa, ni jaziman, idrakan jaziman, wewe umelijua uhalisia wa jambo lilivyo, mutabiqan lilwaqi'i au ghairu dhalik au ma yukhalifu dhalik. Yani mfano mimi leo niulize sasa hivi ni saa ngapi, pengine usijue time, lakini unajua ni usiku, ukasema ni usiku. Je, kuna mtu anaweza kupinga hivi sasa akasema si usiku? Hili wanasema ni idrak, tena idrak jazim mutabiqan lilwaqi, yani amelijua jambo na jambo lenyewe ni amelikata, ni jambo anayaqini 100%, kisha jambo lenyewe limechukuana na ulimwengu ulivyo. Hapa wazungumza wanazuoni wa falsafa na kwenda mpaka katika aljahl. Nazungumza pengine kuna alyaqin ambayo kama ni 100%, kisha kuna kuja adhan ambayo kama ni chini yake, kisha kuna kuja ashak, kisha wahm, kisha mwisho nakuja aljahl. Hizi ni katika masadir au mambo wanaoyaita tahsil au idrak, inatofautiana. Lakini katika kadhia ya aqida ambao al-Isra wal Mi'raj ni suala la aqida, ni suala la iman. Ulama almutakallimin katika aqida, taarifu ya ilm ni tofauti na taarifu katika falsafa. Wakatuambia ni idrak jazim mutabiqan lilwaqi la ghairi dhalik. Lazima ile idrak iwe ni hakika, tena yachukuana na waqi, mustahil ikapingana na alwaqi. Ikipingana na alwaqi sio. Ndio hapa kuna usemi ambao kwamba sisi tumezoea kuusikia, lakini tukishajua taarifu za baadhi za ilmu tutaweza kutatua matatizo mengi. Kama al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, imezoeleka sisi kusikia kuwa qauli sawabun yahtamilu fihi khata wa qawlu ghairi khata'un yahtamilu fihi sawab. Limamu Shafi'i katika fiqhi anatuambia kauli, mazungumzo yangu, maono yangu, sawab, ziko sawa, lakini yahtamilu fihi khata, kuna uwezekano ukapatikana percentage fulani hata kama ni kidogo ya makosa. Wa qawlu ghairi khata, mimi maono ya mwingine naona ni khata, yahtamilu fihi sawab, yaweza kuwa kuna percentage fulani ya kuonyesha pia kuna usawa, kuna sawab. Hili ni suala la fiqhi, kwa sababu fiqhi ukija kuangalia katika taarifu zake ni masail dhanniya, masail dhanniya, kwa sababu sio yaqin 100%. Kwa hivyo tukikhtalifiana katika fiqhi tutakuja kumwona al-Imamu Shafi'i ikhtalafa ma'a shaykhihi al-Imamu Malik, na utakuja kuona Abu Hanifa ikhtalafa ma'a ghairihi al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal amekhtalifiana na mwalimu wake Shafi'i, Shafi'i amekhtalifiana na mwalimu wake Malik, na Malik ambao kwamba walikuwa ni muasirin pamoja na al-Imamu Abu Hanifa ikhtalafu, lakini hawakutiana katika shirki, hawakutiana katika ukafiri, kwa sababu ni masail fiqhiyya. Lakini masail aqadiyya, ikiwa ni masail ya aqida, qaulun au qawli sawabun la yahtamilu fihi khata, wa qawlu ghairi khata'un la yahtamilu fihi sawab. Mfano, Allahu mawjud, hii ni ilmu ambayo kwamba ni idrak jazim mutabiq lilwaqi, Mwenyezi Mungu yupo. Na leo ulimwengu tunavyosumbuana hivi sasa katika maphilosophers wanatutia shaka katika existence ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao wanaona wasail idrak au wasail yaqiniyat wameziweka katika common sense. Naomba mnisikize kwa makini haya, tutaweza kufahamu yale ambayo kwamba tunaenda kuyasukuma kuhusiana na suala linalofungamana na al-Isra wal Mi'raj. Kwa hivyo wale Orientalist au wale wanaojiita maphilosophers ambao khalfia yao sio dini, khalfia yao sio imani, wanatutia shaka katika imani yetu kwa kututengenezea misingi walotengeneza wao. Ndio ni misingi ya ilmu. Wanasema existence ya kitu lazima uzitumie katika five common sense. Sense ya kwanza, alhisu alawwal, ni sighting, umeona. Kwa hivyo ukiona ni dalili wujudihi, existence, yaonyesha yupo ama kipo kile kitu. Haukukiona, je, umekisikia? Ukiwa umekisikia ni one of the signs of existence, wujud dhalika shay. Ikiwa hukukisikia, je, umekigusa? Kama ukigusa, pengine twende katika test. Kama hukukuona, wahakadha. Lakini ilmu ikibaki katika common sense peke yake, hawezi ukatuonyesha dalili za existence nyingi. Hata wewe mwenyewe utatutia wasiwasi, hata wewe mwenyewe utatutia wasiwasi. Na ndio tutakuja kuona ni mvutano ulikuweko katika baadhi ya mafilosofa pale mwanzo, mpaka wengine walikuwa wanasema nipe dalili kuwa wewe upo. Na sasa hivi tunapoishi katika ulimwengu wa AI, artificial intelligence, nafikiri hata Sheikh akiketi hapa itabidi tuangalie dalili ni Sheikh Mahmud huyu kweli ama ni AI. Ulimwengu unachezewa, ulimwengu unakwenda katika hali tofauti. Leo katika suala la muujiza, hawa maorientalist almustashriqun walikubaliana na masala mengi sana yanayohusiana na qudwa, tasaddur alinsania za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, na wakaandika vitabu vingi sana, wakakubali leadership yake, wakakubali fasaha yake, wakakubali upeo wa bongo lake. Lakini walikuwa wanasema haya mambo ya miujiza miujiza kidogo tuweke kando, kwa sababu ni zaidi au imepitiliza zile common sense zao, hawawezi kutoa dalili za existence. Hadha amrun tabi'i, ghairu muslimin, haamini Qur'ani, haamini hadithi. Kwa hivyo ikiwa amekubaliana na zile signs wanaziona kwao kuwa ni signs za kuonyesha qudwa, leadership ya mtu, wamezikubali kwa Bwana Muhammad, wakakanusha miujiza, hadha shay'un tabi'i, kwa sababu wenyewe ni a'da'ul Islam. Most of them ma Orientalist walipokuja kusoma Uislamu kwetu, wengi walikuwa ni a'da'ul Islam. Wasome Uislamu, watunge vitabu kupaka matope Uislamu. Okay, lilasaf yani walipass katika upande mmoja, walifaulu kiasi kikubwa, lakini katika upande mwingine walitangaza Uislamu zaidi. Haya ni majal, pengine katika future tutakuja kuangalia haraka za almustashriqun. Mahala panapokuwa na question mark ni apatikane Muislamu mu'minan billah wa rasulihi, katika zile shuruti zote za iman, Lakini awe na ati ati, ana shaka na kadhia inayofungamana na muujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akijificha nyuma ya pazia za common sense zilizowekwa na watu sio Waislamu. Hapa ndo kwenye mushkila, kwa sababu ma maana al-iman? Imani aqida. Imani kwa lazima uwe na i'tiqad jazim. Hapa wanazuoni wa aqida kidogo wakatutatiza, na matatizo haya ni ya haki. Akasema wa kullu man qallada fi tauhid imanuhu lam yakhlu min tardidi, mtu yoyote ambaye kwamba atakayechukua tauhid aqida yake kwa bendera fuata upepo, yani maana yake hauna dalili ya existence ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauna dalili ya kuonyesha Mtume Muhammad ana miujiza, hauna dalili ya chochote katika imani yako, imanuhu lam yakhlu min tardidi, ina maana wewe bado hujakuwa Muislamu. Katika swali nzito linalotakikanwa kuangaliwa kwa kasi hivi sasa ni vipi tunaweza kuwakinaisha watoto wetu katika early childhood, kuwakinaisha kwa existence ya Mola Subhanahu wa Ta'ala maa dalil. Na wanazuoni walitangulia mapema wakatuwekea aqidatul awam. Hizi zote ni kuonyesha dalili za existence za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lilkhalqi bil itlaqi ila akhirih. Haya yote wamewekewa watoto wadogo wa miaka 7. Leo utakuja kumwona mtu ameishi katika Uislamu miaka zaidi ya 40, hana bado dalili za kuweza kuprove imani yake iko sawa. Je, huyu ni Muislamu ama si Muislamu? Kulingana na ulama almutakallimin wametoa sharti, ikiwa wewe ni muqallid, bimaana haukusoma pengine, lakini uwe ni muqallid, taklidi yako imekupelekea kuwa na aljazm. Yani mimi nimemwamini Fadilat al-Ustadh Abu Bakar katika masuala yote ya aqida. Mimi sina ilmu kama yeye, lakini alivyoeleza amenikinaisha. Lau taraja, lau atarudia akajiuzulu na maoni aliyokuwa ameeleza mwanzo, mimi nitabaki na msimamo wangu ule ule. Huyo ndiye amekubaliwa katika aqida, kaambiwa huyo aqida yake iko sawa. Kwa hivyo hatakwenda kwa sababu ule ametaraja, yani istaqarra imanuhu fi qalbi, imani yake imekita katika moyo wake. Kwa hivyo leo utakuja kuona katika maajabu awe mtu yantami ila hadha ad-din wa yad'i mahabbata rasulillah wattibaa, adai mapenzi yake kwa Bwana Muhammad, na awe na shaka katika muujizat Sayyidina Nabii alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa muujizat ni hadithatul Isra wal Mi'raj. Taban, ili nimalize haya mazungumzo katika common sense, leo yule anayeamini common sense hawezi mimi kunihakikishia baadhi ya mambo. Mfano wewe umeniambia ikiwa you don't have common sense hawezi kunipa dalili ya existence ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie lugha hii kwa sababu ndio lugha inayotumika watoto wetu wanaokwenda universities, na sasa zimeingia primary, na sasa zimeingia early childhood. Wanasema the problem between the humanity and their development is religion. Wao wanasema tatizo kubwa kati ya mwanadamu kuendelea katika maisha yake na kuona takadum ni udini. Kwa hivyo hata Mkristo anapigwa vita katika swala hili. Unasikia atheism wameingia kwa kasi, nakwambia masala ya kufundishwa kuhusu sijui Allahu Rabbi, mwache watoto akishakuwa kubwa ata decide. Sasa swali ndogo, wewe unataka watoto wa decide at the age of 18, lakini huyu mtoto unamfundisha kazi sasa, si umwache awe anafundishwa mathematics, anafundishwa science, ideology zetu tunamfundisha hivi sasa. Kwa nini tusisubiri hawa watoto wawe, kisha they will decide whether to take science or not to take science? Maana si akili yake. Umetupimia vipi wewe vipimo hivyo kuwa dini imekuwa ni mushkila hivi sasa kwa sababu huyu mtoto we are forcing the girl, the boy or the girl kujua Mola wake, tumwache awe mkubwa decide mwenyewe. Sijui mnaelewa? Na ndizo picha ambazo kwamba za sukumo katika fikra za wengi katika wale wanaomkia Katika kujifinika katika pazia ya ilmu. Almuhim, hawawezi. Mfano, muulize una akili, na al-aql ni jambo lingine tena kubwa. Wewe una akili? Akikwambia na akili, prove it. Ina maana can you see it? Na al-aql ni tofauti na ubongo. Ikiwa hawezi kuiona, nipe saa nyingine, can you? Waweza kuisikia? Waweza kuitouch? Tumia common sense zote. Ikiwa common sense zote haziwezi kuonyesha udalili ya akili yako, basi yeye utamwambia very short clear, wewe hauna akili. Na akisema ana akili, mwambie common sense zako zote zinaonyesha hauna akili. Kuna watu walikuja na hizi fikra mwanzo kule, akawa amechapo pengine na mfalme fimbo, asema anasikia uchungu. Kaambia okay, prove kama una uchungu. I feel pain, prove that you feel pain. Mimi nataka kuigusa hiyo pain, ama niione hiyo pain, ama nisikie hiyo pain. Kwa hivyo elimu kidogo wakawa janja, wakaongeza masdar nyingine ya tahsili ilmi, wakasema al-aql, ongeza al-aql. Hiyo al-aql sasa hivi mashallah inakwenda kwa kiasi kikubwa, lakini haitoshi. Waislamu wakaongeza al-khabar as-sadiq. Hapa ndio mahala muhimu sana, kuwa wewe kama common sense hazijaweza kuonyesha prove the existence, utatumia al-aql. Kama kwa mfano al-aql wenyewe wanazungumza, anasema katika lugha ya Kiswahili, anasema ukiona chaolea jua kimeundwa. Hii ni mantiki. Kwa hivyo wewe ukiona chochote kipo ujue kimetengenezwa. Hakuna kitu kinakuja by nature. Akili yenyewe inakataa. The beauty of the universe, there is a creator. Akili yenyewe inanionyesha there is a creator. Kwa hivyo wakakubaliana na akili, kwa akili ni moja katika masdar ya ilmu. Lakini wewe ukae mahali ujichanganye, useme the world was there by nature, tayari wewe ushajitia katika mizani ambayo kwamba mizani zote za ilmu za kataa. Na hapa yasemekana kulikuwa kuna munadhara baina ya ulama ahli sunna, na tukizungumza ulama ahli sunna, sikizeni jamaa, hatuzungumzi ulama wa fiqhi. Ulama ahli sunna ni ulama wa aqida, ambapo sisi tunachanganya leo haya mazungumzo. Aqida ni al-ashaira wal-maturidiyya na ulama al-hadith. Wengine wameweka katika, lakini ni mvutano. Tukisema ulama ul hadith tutaweka na ulama ul Quran, tutaweka na ulama kadha wa kadha, lakini asli ya asili ni al-ashaira wal maturidiyya, na kuna mvutano baina ya aqida ya kishia, aqida ya ahlus-sunnati wal jamaa. Kwa hivyo kuna wanazuoni wanaojulikana wao wana represent ile madhhab ya aqida ya ahlus-sunnati wal jamaa. Yani masala kwa hakika naona ni dharura katika ulimwengu tunaoishi hivi leo, ili kuonyesha haya tunayoyafanya ni ilmu, sio takhalluf. Sio kuonekana tuko msikitini hapa jamaa wako katika mambo ya zamani. Hii ndio knowledge yenyewe, wadhakiruhum bi ayamillah wa hakadha. Kwa hivyo Uislamu ukawa na masdar ya tatu ambayo haikupatikana kwingine, baada ya kuwa akli imekubali. Na huo munadhara ulisemekana walishindana wale wanaosema the world is there by nature. Kwa hivyo mazungumzo, tukutane mahali fulani tufanye munadhara, debate. Sheikh akasema khalas, tuvukeni ng'ambo ya pili, nataka muhadhara upatikane mahala fulani. Taban jamaa wametangulia, Sheikh amechelewa kwa dakika 5. You have to explain kwa nini umetuweka hapa dakika 5. Bali explain. Nyinyi mlipovuka maboti yote yakawa the other side, hakuna mtu wa kunichukua na siwezi kuogelea. Sasa what happened, umefika vipi? Kulikuja upepo mkali sana, ukaja karibu na mti nilokuwa karibu nao, ukauangusha ule mti, mti ukapasuliwa pasuliwa, ukawa boat, nikapewa viji, nikavuka. Kaambia wewe akili zako si nzuri. Kwa nini? Vipi mti ujikate wenyewe ujitengeneze? Kama basi khalas, mimi kama ni mwendo wazimu kwa sababu ya boti, tupeane uzito. Nyinyi mwasema the world is there by nature, yani ulimwengu mzima uko pale, hauna creator.
Mimi nimewambia kijiboti kidogo mmeleta matatizo. Kwa hivyo nani kati yangu mimi na nyinyi ana uenda wazimu mkubwa? Ikawa debate imemalizika. Kwa hivyo ikawa aql ni moja katika masadiri ya ilmu, lakini Uislamu ukaweka na al-khabaru sadiq. Hapa tapiga mfano tu. Leo katika first country ama first world tuna rais, sitaki kumtaja jina, ambaye ndiye ana trend sana katika hizi siku. Mimi ikiwa ndatumia common sense kuprove existence yake sitopata hata moja. Niende katika al-aql, aqli itanionyesha possibility ya uwepo, lakini possibility ya kutokuwepo pia ipo. The only proof utakaonijulisha kuwa fulani yupo, existence yake ipo, utanipeleka katika al-khabar as-sadiq, ay al-khabar mutawatir, yani kwa fulani amesema na fulani amesema na fulani amesema, hawa wote waliosema ni mustahil, ni impossible, wote wakawa warongo. Kwa hivyo fulani ana exist kwa sababu ya 1 2 3. Ndio sisi Waislamu tukawekewa al-khabar as-sadiq. Utamwona Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu alipoulizwa, je, umesikia habari za rafiki yako nani? Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, asemaje? Anasema amepelekwa Isra wal Mi'raj, amepelekwa Palestine, distance si mbali sana ukiangalia. Akasema in kana qad qalahu faqad sadaq, ikiwa amesema Bwana Muhammad amesema kweli. Do you have any proof? Yes, ninao proof, kwa sababu mimi naamini anajiwa na Jibril ila ma huwa abad min dhalik. Mimi naamini Jibril anakuja kutoka mbali with the speed of the light, anakuja nampa wahi na anarudi zake na nampa wahi. Mimi naliamini hilo. Mtashindwa kuamini kwa Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam usriya min alharami ila almasjid alaqsa? La hasha wa kalla. Hii ni kuonyesha nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, madamu alikuwa ni sadiq, na ndio sifa yake aliyokuwa nao pale awali akiitwa al-Amin, as-Sadiq al-Amin. Hii ni moja katika signs za kuonyesha proof ya yale anayoyazungumza ni kweli. Ikhwani fillah, niliona kama hili jambo litakuwa ni muhimu kama mukaddima na ni muujiza. Tuna shaka baadhi, lakini hatuna sababu ya kuwa na shaka madamu tumemwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wanavyoeleza wanawazuoni katika taarifu ya muujiza, wenyewe wanazungumza almu'jizatu khariqatu lil'ada. Muujiza ni jambo ambalo kwamba si la kawaida, yani haliingii akili, akili yangu haiwezi kubeba, ndio maana almu'jiza. Na baadhi ya wanazuoni wakaongeza baadhi ya mazungumzo yao wakasema lima huwa ma'luf, jambo ambalo kwamba ni khariqatu lil'ada, ambalo pengine halikuzoeleka na watu, au maarufu, jambo ambalo kwamba halijulikani. Lakini sisi tunaishi na miujiza, hatutambui kama ni miujiza kwa sababu tushazizoea. Ala sabili mithal, na pengine hili tukilizungumza kwa wengi wataona ni miujiza yenyewe kabisa, lakini it's a science. Leo wanasayansi wanatuambia, na ni project wanaendelea kuifanya, wanasema kuna possibility, bali kuna wengine washaanza kuzikusanya, kuwa kuna possibility ya kukusanya hizi sauti na kuidentify sauti hii ni ya nani na sauti hii ni ya nani, pengine wakazi-identify sauti za karne zilizopita. Hii ni ilmu inayozungumza katika physics. Kwa mwanadamu akizungumza ile sauti yake inatoka na waves. Okay, wenyewe wanazungumza wanasema sauti ya mwanadamu inaweza kwenda pengine masafa like 100 meters, kisha baada ya hapo inapotea. Lakini wao wanasema je, ni intiha, sauti imekwisha ama sauti imetawanyika, imepotea? Kwa hivyo kuna possibility zile waves tukaweza kuzikusanya Tukajua sauti hii ni ya fulani na sauti hii ni ya fulani ni ya sauti hii ni ya fulani. Kwa wale waliosikia habari hizi ambao kwamba ni muhibun, wakasema whatever you are doing, mkishapata sauti ya Bwana Mtume Muhammad tujulishe ni nani. Hakusikia sauti ya Mtume Muhammad. Leo akichukuliwa mtu aliofariki miaka 100 iliyopita aone process hii ipo kwa lugha ya technology, ataona ni ijaz, ni muujiza. Lakini sisi hatuoni tena ni muujiza, tena ni technology. Sasa tumesema muujiza ni khariqa lilada, kitu ambacho kwamba hakiingia akili cave. Vipi leo sauti hii inarekodiwa hapa, akiweka stream ya internet, sauti hii inakwenda the entire universe, kila mahali ya kwenda. Mtu alokufa miaka 100, miaka 200, ukimleta cave, hili jambo likoje? Kwa hivyo kuna mambo mengine sisi tuishi nayo ni moja katika sifa ya ijaz, lakini kwa sababu tushazizoea. Na hapo utakuja kumwona yule mwanafalsafa mmoja anasema dhaka al-insan al-majhul, sema tumejaribu kumwangalia mwanadamu lakini mpaka leo hatujaweza kutambua mwanadamu alivyo, na mpaka leo watu wanaketi wakimsoma mwanadamu hawajaweza kumaliza mwanadamu yuko vipi. Haraka haraka tu, wewe una maji kadhaa yanakutoka katika mwili, kuna majasho yanakutoka katika mwili lakini yana harufu kali. Kuna maji yanayotoka katika machozi, macho yako ni machozi, ni maji yanatoka katika mwili, lakini ladha yake ni tofauti. Wenyewe wanavyoeleza nasema ina uchumvi kadhaa na ina kazi yake. Kuna maji yanayotoka katika masikio na haya ni makali zaidi, wanasema inaua wadudu. Kuna maji yanatoka chini ya ulimi wako, wewe kunywa utakachokunywa ni chungu, ni tamu, lakini itakapotoka katika mfereji chini ya ulimi wako yanatoka adhban, ni maji piwa. Na ndio leo utakuja makampuni yote kwa bei zilizoko, kila bei inapokuwa juu zaidi ni maji inayokaribiana na test ya yale yanayotoka katika ulimi wako. Kwa hivyo bado hawajafikia ile test ya maji yanayotoka katika ulimi wako, ingawa wewe hautambui, lakini yanatoka vipi? Yanachujwa namna gani? Ni miujiza, lakini maarufu, tushaizoea sisi, hatuoni tena kama ni miujiza tena, kwa sababu tushazoea. Lakini lau mwanadamu atakaa akatafakari vizuri, atakuja kuona insan, mwanadamu vile alivyo, wote mwanadamu ni miujiza katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kueleza miujiza ya al-Isra wal Mi'raj akazungumza maneno haya, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Aya hii moja imeeleza kadhia ya al-Isra wal Mi'raj, lakini aya ya pili maudhui imebadilika. Tumesikia kijana akisoma wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Israil. Ma almunasaba? What is the connection between qissatu al-Isra wa dhikri Musa alayhi salam? Na chochote kilicho katika Qur'ani la budda min at-tadabbur, lazima uzingatie. Na hapa kama wanazuoni wanavyozungumza wanasema hii ni ishara kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kadhia ya al-Isra wal Mi'raj sayaltaqi bi Sayyidina Musa alayhi salam. Ndio hapa wanazuoni wanatuambia Bwana Mtume Muhammad amekutana na manabii mara mbili mbili, mara mbili amekutana nao katika Baitul al-Maqdis, Masjid al-Aqsa, na kisha kila mmoja akakutana naye katika wingu tofauti tofauti. Wengine amekutana nao pengine mara moja, lakini amekutana na mara nyingi waliopata ni mara mbili. Lakini Saidina Musa amekutana naye mara tatu, na ndiye alitupa nafuu ya swala. Tutakuja kuelezwa baadaye katika visa vitakavyoendelea Masjid Nur na Masjid al-Huda. Yeye ndiye akatupa unafuu wa sala. Kwa hivyo hii ni moja katika dalili, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika suratu As-Sajda, walaqad atayna Musa alkitaba fala taku fi miryatin min liqa'i. Kwa hivyo katika mustambitin, katika ulama wanaonyesha dalili Kuwa Bwana Mtume Muhammad atakutana na Sayyidina Musa alayhi salam. Ili jambo pia lisiwe ni gumzo, kwa sababu kwanza ni muujiza, na mara nyingine ikiwa si nabii inakuwa ni karama. Kwa hivyo, je, mwanadamu anaweza kumwona nabii baada ya kufa? Naam, inawezekana. Yaqadha. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iltaqa bil anbiya'i yaqadhatan, ili litaelezwa katika visa vitakavyokuja katika Masjid Nur na Masjid al-Huda, kuwa Mtume Muhammad ilikuwa bijasadihi, biabdihi, bimaana bijasadihi wa ruhihi. Kwa Mtume Muhammad alikuwa yuko hadhir, mwili wake uko hadhir na roho yake iko hadhir. Wama jaza an yakuna lilanbiya jaza an yakuna liabdin min ibadillah karamatan laysa mu'jiza. Kama kitu kimefaa kuwa ni muujiza kwa manabii, na hii ni aqida ahlu sunnati wal jamaa, linawezekana vile vile likapatikana kwa mwanadamu wa kawaida. Ukiwa na taalluq na ibada yako ikawa sawa, pengine itaanza arruya sadiqa, ukawa unaota ndoto, ukaona manabii, na pengine hapo baadaye ukakuwa na al-iltiqa maa, ukawa unakutana na wao yaqadhatan hivi hivi, lakini hiyo ni daraja nyingine. Ikhtalafa alulama fi hadhihi almasail, lakini ni masala wanawazuoni wanazungumza. Kwa hivyo swala hili wanazungumza subhana alladhi na kushikanishwa na aya wa ataina Musa alkitaba, ni kuonyesha dalili kuwa Sayyidina Musa atakutana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nina dakika 10 tutaje baadhi ya asbab ambayo yanakisiwa na wanazuoni wengi kuwa ni muqaddima, ni introduction ya kisa cha al-Isra wal Mi'raj. Awalan, kwa jambo la kwanza walipoliona Quraish na utume wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walianza suala la adh-dhulm. Dhulm ni wad'u shay fi ghairi mawdhihi, ضد الحكمة. الحكمة هو وضع شيء في موضعه، أما ضده هو الظلم. Kwa hivyo wakaanza kubadilisha baadhi ya mambo. Politics ilivyo, it's all about perception. Wewe ukitaka kuwa na saitara, uwe na sauti au uwe na control, ingawa hiyo ndo system yake, divide and rule, lakini it's all about perception. Sisi katika imani yetu hususan mashrab ya Namatul Awsat ni ijma' tasud, unite then rule. Ile divide and rule si moja katika system yetu, wala si Uislamu kamwe, ingawa kuna baadhi ya Waislamu pia wanatumia. Kwa hivyo wanapokuona wewe kuna madhhar ya wewe umependwa pengine na shaab, watu wamekupenda and they are ready to do that. So what they are doing ni kujaribu kuwa na kubadilisha. Pengine hawatobadilisha yaqini za watu, lakini watabadilisha perception. Na leo katika ulimwengu wa technology it's very easy, ni haraka sana. Maanake unaweza kutengeneza wewe tu watu hata 500 ukawatengeneza kwenye kamera. Mimi niko peke yangu hapa, lakini nikajaza watu 100, 200 msikitini hapa kupitia technology, wakapiga kelele, na pengine kama kuna patikana mtu yuko kinyume na mimi nika mute sauti yake. It's possible. Ni ulimwengu wa illusion, yani ghair haqiqi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema la yatiyanna ala nnasi sanawatun khidaat, tutajiwa na miaka ya kuhadaana. Yusaddaqu fihi alkadhib yukadhabu fihi sadiq, mkweli atakuwa mrongo, mrongo atakuwa. Tuko katika illusion world, ulimwengu ambao mambo hayako hakika. We have to be very careful. Hii system sasa hivi imeendelezwa, lakini system yenyewe ilikuwa ishatengenezwa misingi tangu jadi. Kwa hivyo walikuja kwa Bwana Muhammad, walipoona yote hayawezekani, madhhar amechukua crowd na batin amechukua crowd, watu wako tayari kufa kwa ajili yake, na kisha akapata ngome mbili. Ngome ya kwanza ni Abu Talib na ngome ya pili Ummul Mu'minin na Sayyida Khadija. Hawa wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa haiba ya ajabu sana katika ulimwengu wa Kiarabu zama hizo. Sisi tunaweza kumpata ule bwana despite all the followers, lakini kuna king pale, tukimgusa huyu bana, ule king akitoa sauti Khalas. Kwa hivyo twende tumpe fikra, tumbadilishe mawazo yake, atusalimishie tu huyu bwana. Wakaja na lugha, akasema in kunta turidu malan, ikiwa wewe bwana Muhammad umekuja na habari hizi wataka mali, jama'na laka min amwalina, tutakukusanyia mali zote, hatta takuna akthara minna malan, mpaka uwe ni zaidi yetu mali. Kutakwenda kwa kila mmoja ambaye kwamba ni sanadidi Quraishi, kila bingwa na tajiri wa Kikureishi, toa chako, toa chako, tumpe bwana Muhammad haya mazungumzo yaishe, kwa sababu kuna processes au kuna projects wanazozifanya, lau tutamfuata bwana Muhammad alayhi salatu wasalam zitafeli. Kwa hivyo tumpe anachokitaka. Wa in kunta turidu asharaf, ikiwa unataka umwenye, unataka ukubwa, unataka usharifu, sawadnaka alaina, tutakufanya wewe ndio sayyid wetu. Hii lugha ni nzuri, sisi tunasikia mara nyingi hadithi la tusayiduni fi salah. Hiyo hadithi yenyewe ni maudhu, kwa sababu lugha ya Bwana Mtume Muhammad ilikuwa fasaha, hawezi kukosea katika lugha. La tusayiduni, hiyo lugha yenyewe si ya Kiarabu. Pengine watuambie ni lugha wameitoa wapi wakaipachika katika vitabu vya Kiarabu, lakini Waarabu wenyewe wenye fasaha, in kunta turidu sharafa sawadnaka alaina, yani sawid, tutakupa usharifu, tutakufanya wewe ndio sayyid, bwana mwenye wetu. Wa in kunta turidu mulkan, ikiwa unataka kuwa mfalme, malaknaka alaina, pia tutakufanya wewe ndio ni mfalme wetu. Wa in kana alladhi yatika billadhi yatik, na ikiwa yule anayekujia wakimaanisha wahi na Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, wakimaanisha ni sheitani amekujilia wewe, wapandisha, ghalaba alaika, amekushinda. Jamaana au badhalna min amwalina, tutatoa mali yetu sisi, tutafute expert, daktari arraqi, mzungua, mwenye kuzungua mzuri kabisa, aje akutibu ya Rasulullah. Au mtambui kama Rasulullah, mwambia Muhammad. Kwa ni mazungumzo wenyewe wanasema ni ardh. Bana wewe Abu Talib, mpelekee mwanao Muhammad, sisi tuko tayari kumpa kila kitu ambacho atakachokitaka katika haya tuliyotaka. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amsikilize ami yake, akimaliza naambia ya am, ewe ami yangu, na yani ni daa lilmahabba, mapenzi na adab. Ewe ami yangu, law wada'u shamsa fi yamini walqamara fi yasari, lau wataweza kutoa jua, wacha huo ulimwengu wanaotuzungumza hapa sharafu ndogo ndogo, inshallah wawe na uwezo wa kuvuta jua waliweke upande wa kulia ni kwangu, inshallah waweze kutoa jua na mwezi waweke upande wa kushoto ni kwangu, ala an la uballigha hadha al-amr, ili nisifanye tablighi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au uhlaka duna ma taraktu, siwezi kulifanya hilo. Abu Talib amwangalia mwanae hivi akamwambia, usifanye wasiwasi, mimi sikutoi hata kwa chochote, ni ardhi imekuja, it's your option wenyewe, whatever you'll decide, whatever you'll decide, lakini kauli yako umenipa ni hivyo khalas. Na yeye Abu Talib alikwenda katika makabila yote ya kimasharifu wa Kikureishi, wote wakakubali kuwa nyuma ya Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam kumkinga, ijapokuwa wengine walikuwa hawajasilimu, lakini Abu Lahab huyu hakuwa tayari kabisa, kwa sababu alikuwa na chuki na Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hawa walikuwa wakimwendea na ami yake alikuwa anarudisha. Kwa hivyo katika umri mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa Abu Talib. Sasa ile ngome ilikuwa ikikutetea hayupo tena. Riwaya nyingine iliyokuwa karibu ni kuwa baada ya siku tatu akafa Bibi Khadija. Huu ni ngome wa katikati wa ndani ya nyumba. Bibi Khadija roli yake si roli ya dakika mbili tatu, kana ni mihadhara pengine ya mwezi mzima, na yatosha tu katika risala ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Alipoletewa wahi akateremka, akawa amebabaika kidogo na mfadhaiko Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Akija kwa Bibi Khadija, Mtume Muhammad akasema, mimi sijui nimetokewa na kitu gani kule, Pengine ni jini, pengine maanake ni the first time wahi imeteremka kwa mara ya kwanza, ya Muhammad iqra. Amerudi zammiluni, ana homa, wasiwasi. Sayyidatuna Khadija anamwambia kalla abshir, haiwezekani ewe Bwana Muhammad, bali chukua habari njema, la yukhziyaka Allahu abada. Angalia confidence ya mwanamke, ndio uje ufahamu kwa Bwana Mtume Muhammad nyumbani alikuwa na mtu wa kisawasawa. Sisi katika mambo ambayo kwamba nafikiri twafanya dhulma ni mwanamke kuozeshwa mtu achukuani naye hata kiakili, au mwanamume kuozeshwa mtu na mwanamke ambaye kwamba hata hawaelewani kiakili, huyu yuko huku na huyu yuko huku, wewe wazungumza dawa, yeye angalia mali. Yani hakuna siku mtaketi akili zenu ziwe pamoja. Siku moja asemekana Juha ameoa mke wa pili habibi. Ule mke wa pili alikuwa ni mjane. Basi siku hiyo Juha ameleta samaki, amemwona mke wake hana raha ndani ya nyumba, akaimba nyimbo zote kumfurahisha, hakufurahika. Una nini? Kaambia Allah, iko sawa. Mimi nakujua una nini, niambie. Basi alipokuwa ni musirra, amemkakamia, lazima mueleze, ya bwana, nikwambie leo bwana, mimi nimemkumbuka sana mume wangu aliofariki. Ashafariki lakini ni wivu pia. Afadhali singeuliza. Naye Juha akawa tena hana raha. Una nini? Sina neno. Una nini? Na mimi pia nimemkumbuka mke wangu ule nilimwacha. Sasa huyu fi wadin wa hadha fi wadin akhar, mpaka wakati wa kulala huyu ameelekea huku na huyu ameelekea huku, wakiulizana mume wangu wa zamani, mke wangu wa zamani. Juha amechoka, ikabidi achukue godoro lake akaenda akalala chini. Mbona naona kitanda hakitoshi tena, wewe na mume wako wa zamani na mimi na mke wangu wa zamani, kitanda hakitoshi tena, mushkila. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipambana na mwanamke alochukuana na yeye kisawa sawa, anamwambia la yukhziyaka Allahu abadan. Akaeleza baadhi za sifa. Sifa ya kwanza akasema innaka tahmilul kal, wewe wabeba mazito ya watu. Mtu anapokuwa kifua chake ana na solution, si lazima umtatulie mtu tatizo lake lote. Solution ni umsikilize mtu, umtatulie hata kwa maneno peke yake. Innaka tahmilul kal wa tasduqul hadith, mazungumzo yako ni ya kweli Bwana Muhammad. Watuinu ala nawaibil haq, kisha wewe uko katika frontline kuwatolea watu mizigo. Huyu sijui ana deni kadhaa, akiwa nacho mlipie huyu, mfanyie kadha, mfanyie kadha, mfanyie kadha. Hizi ausafu ulizokuwa nazo za Bwana Mtume Muhammad, kalla wa abshir la yukhziyaka Allahu abadan. Baadhi ya wanazuoni wanazungumza Bibi Khadija alianza mapema sana kufuatiliza nubuwa Sayyidina Nabi, kwa sababu nyumbani kwao kuna Waraka na walikuwa wameshughulika wao na kusoma vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'an. Kwa hivyo hata baada ya hapo ngamba wewe pumzika, mimi nakwenda kwa Ibnu ammi yangu Waraka ibn Naufal. Na Waraka alipokutana naye akasema wewe ndio nabii na yule aliyokujilia ni An-Namus, ni Jibril ambaye yuajilia watu wote katika al-anbiya waliotangulia kabla yako wewe. Hivi viungo viwili vikawa sasa haviko tena katika ulimwengu, wakapata penyo wale mushrikuna, wakaanza kumuudhi Bwana Mtume Muhammad. Katika maudhiko ni kuwa masahaba wengi waliteswa, kina Bilal bin Rabah, kiangalia kina familia Ala Yasir, Bibi Sumayya ameuawa na mume wake Yasir, mpaka akasema haya khalas jamaa, nendeni zenu Habasha. Na choice ya Habasha pia ni muhadhara mwingine. Wakatoka na kiongozi alikuwa ni Sayyidina Jaafar Tayyar, na katika safari ya kwanza alitoka Sayyidina Uthman na binti yake Bwana Mtume Muhammad Ruqayya. Anasema ya Allah, inna Uthmana wa Ruqayya, huyu Uthman na Ruqayya ni mume na mke wake, amemwezesha binti yake. Hawa wanafanya hijra, wananikumbusha hijra ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo mahala wanapokwenda, ya Rabbi, wapate hifadhi. Ikiwa mara nyingine Mtume Muhammad alikuwa kwenda sokoni, katika baadhi ya riwaya Akiuliza kuna yeyote ametoka Habasha, anipe habari tu binti yangu yukoje. Hizi ndizo hali alizozipitia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jamaa wakafanya muamara, akafanya mipango, sasa tumuue huyu bwana, tumuondoshe katika jamii. Akaenda zake Taif, kisa kirefu tumekijua, akaenda akapata mambo aliyoyapata. Hapo ndio ikaja rihla hii ambayo kwamba ni al-Isra wal Mi'raj, ili kumcomfort Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumpeleke safari. Kiona na duniani jamaa hakutaki, tukupe bishara ya kwanza. Bishara ya kwanza ni Islamul Jinn, majini wakasilimu. Ukisoma qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Hawa ni wa kwanza waliosilimu wakakumbatia Uislamu. Akamwambia ya Rasulullah, hawa ni mabwana. Na katika baadhi ya mazungumzo tumesikiliza mashekhe zetu, mashaikhna, haya si lazima kuyaamini, ni mazungumzo yazungumzo hayana dalili zaidi, lakini sisi tunaamini mashekhe zetu. Kwa hivyo wewe ni khiari. Kwa hivyo mmoja katika mashekhe wa mashekhe zetu wasema hata ule kiongozi wa majini aliosilimu kwa Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, ila yaumina hadha fi qaidi alhaya yurzaq, mpaka leo yuko hai. Bahari tena nyingine ndefu, hatutaki kuingilia sana. Kuna wale Mwenyezi Mungu amewapa umru tawil, na katika ulimwengu wa majini msiulize hadith wala haraj, au ni masahaba tu, hakuna al-anbiya wala hakuna ar-rusul katika ulimwengu wa majini. Kwa hivyo hawa wanajulikana na wale ambao kwamba wanafahamu ilmu hiyo zaidi. Kwa hivyo rihla ikaandaliwa aliposilimu, akachukuliwa kama anavyozungumza, lamma kuntu baina al-yaqadha wan-nawm, nilikuwa katikati, sijalala sijaamka. Na hii hadithi pia taka kushambuliwa katika fiqhi. Je, wafaa kulala msikitini? Mtume Muhammad alikuwa katika Baitul Haram. Ni vigwazo, ni shurti zipi zimeelezwa na wanazuoni kulala katika msikiti? Okay, na alikuwa na wenzake, sema baina ithnain, upande wa kulia na kushoto. Kwa hivyo hii inaonyesha jaiz, jamaa waweza kulala katika sehemu moja ikiwa kila mmoja atakuwa na blanketi yake. Mwezi kujifunika katika blanketi moja, ni kila mmoja awe na blanketi yake, na ni masaili yameelezwa na fuqaha katika swala hili. Nafikiri mengi na mazuri ya faida tutakuja kuyafahamu kesho Masjid Nur. Napenda nisimame dakika chache zilizobakia, Fadilat Ustadh Abubakar atumalizie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afu minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Yameelezwa mazuri na yametosha, kwa sababu yamepita baadhi ya akili zetu. Mambo ya kifalsafa yatakawale ambao ni mafalsafa pia wapate kuelewa maneno ya mafalsafa. Lakini dhikra hii ni dhikra muhimu sana. Ni dhikra kwanza kuhuisha sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna tutakavyokuwa tunaipatia jina dhikra kama hii, lakini haiwezi ikatoka katika daira ya sira ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kila mwandishi ambaye anaandika kuhusiana na sira ya Mtume, iwe ni mwandishi wa Kiarabu, iwe ni mwandishi wa Kizungu, hawezi kupita ila lazima atataja ukumbusho huu katika maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam alipitia. Na sisi kama waumini Tunaamini ya kwamba maisha ya Mtume kila unapoyasoma imani inazidi. Kila unapoyasoma maisha ya Mtume yanakupatia thika ya kufanya tadhhiya, kujitolea katika hii dini ya Kiislamu. Ikiwa Mtume alifika hapa mpaka mji wake akauacha, akafanyiwa ya kufanyiwa katika mji wa Taif, lakini hakuvunjika moyo, aliendelea mbele na Mwenyezi Mungu akaona ukweli wa yale ambayo alokuwa ameyakusudia. Matatizo ambayo tuko nayo sisi hivi leo ni kufa moyo. Tunapenda jambo kufaulu ma baina ashiyatin wa duhaha, asubuhi na jioni huwa ushafaulu. Mtume alichukua muda, ndiyo Mwenyezi Mungu akamuonyesha najah. Yatosha ile miaka alokaa Makka na bado Mtume hajavunjika moyo, mpaka akaondoka akaenda Madina, bado hajavunjika moyo. Mwendo wa kidawa uliendelea. Kwa hiyo hii ni dhikra muhimu sana ya al-Isra wal Mi'raj, safari ambayo imejaa masomo ya kila namna ya kimasomo, kila namna ya kumpatia thika Muislamu juu ya imani yake na kusimamia na kujitolea hakika katika hii dini ya Kiislamu. Tumeelezwa muqaddimatul Isra, baadhi ya muqaddimat al-Isra wal Mi'raj. Sababu ni nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu akabakisha utajo wa hii safari katika Qur'ani? Ilikuwa ni safari imefanyika kwa Mtume, basi imebakia ni kisa na katika sira, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka iwe hivyo, alibakisha utajo wake ndani ya Qur'ani na inaendelea kusomwa ila yaumil qiyama. Ndipo pale sasa, hili ndiyo jawabu ya wale ndugu zetu ambao wakisikia Waislamu wamekutana msikitini wanasomeshana sira ya al-Isra wal Mi'raj, kupeana majina mbalimbali kwamba ni bid'a, kwamba sijui ni nini. Sasa unapokuja kusema kikao hichi ni bid'a, ushadhihirisha ujinga wa wazi, na ukiendelea zaidi ukikanusha, basi inaweza kuchelea ukaingia kwenye ukafiri, sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani sarahatan amesema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Isra iko sarahatan. Mtume alayhi salatu wassalam aliwakusanya lini msikitini masahaba wake akawaambia, njooni jamani, leo ni siku ya Mi'raji, tunataka tufundishane Mi'raji na Isra. Iko hadithi hiyo? Hadithi iko. Sasa rudi katika vitabu vya sira usome hicho kisa chenyewe mpaka kukufikia wewe na mimi tulikijuaje. Nakumbuka Fadilat Sheikh Shaaban Allah yarhamhu alipokuwa yueleza masala haya hapa, alizungumza nukta moja safari moja, akasema Mtume alipotoka Mi'raji akafika Makka, aliomkabili kumuuliza, una habari gani Muhammad? Habari niko nayo, bila ya uoga, kwa sababu ukiwa na jambo, ukiwa na uhakika wa jambo, waogopa nini?
Kama jambo uko na hakika nalo, hakuna kuogopa. Ndiyo niko na habari nayo, niko na habari. Haya, tuambie habari gani? Nimepelekwa Isra. Kisha ukarudi hapa? Ndiyo nimerudi. Hii ni habari kubwa. Hebu tulia, maanake siku zote watu danganya, lakini leo naona uongo ni mkubwa. Sasa ndipo hapo sasa tunakuja tunafuata sunna sisi. Mtume alayhi salatu wassalam aliambiwa, tukiwaita watu waje pamoja waeleze Isra na Miiraji kama sisi tulivyokusanyika hapa leo tunasomeshana Isra na Miiraji, utawaeleza kama waite. Watu walikusanywa, watu walikusanywa, na Mtume akaanza kueleza Isra. Alieleza kutoka mbali, nani alokuja kumchukua, akampeleka wapi, akapasuliwa kifua, akenda mpaka wapi, akamkuta mnyama. Sasa yueleza kisa hicho. Mnyama nikaambiwa nipande, nikaenda nikaanza safari yangu mpaka nikafika Baitul Maqdisi. Bado nikaambiwa kuna ngazi lazima nipande, nikaenda mpaka nikamuona Mola wangu, nikamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio Isra. Sasa wewe unaposema kwamba mtume hakufanya, sasa sijui hii sira hii tumeiweka wapi? Kwa sababu ni kipo katika vitabu vya sira, ipo katika vitabu vya hadithi, Mtume alayhi salatu wassalam akieleza Isra, kisa cha Isra. Sasa sunna ya mtume ni kitu mtume amekifanya japo mara moja. Ikiwa mtume aliwaeleza Isra masahaba wake au hata si lazima ni masahaba, sababu walikusanya wengi, kuna Waislamu, wasiokuwa Waislamu, makabila mbalimbali. Kwa hivyo katika waliohudhuria pia kuna masahaba, katika waliohudhuria kuna wale ambao kwamba si Waislamu, lakini walihudhuria wakasikiza kisa cha mtume alayhi salatu wassalam akieleza Isra na Mi'raj. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ambayo kwamba tunayafanya sisi ni mambo ambayo ni ya kisawasawa kabisa, na muumini yoyote anapokuwa yuwasoma sira ya mtume basi anaamini kwamba hapa nafundishwa maisha yangu niyapeleke vipi, mtume alipata nini au alikuwa na kitu gani, ama alifanyiwa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linuriyahu min ayatina. Kumbukeni kuna alama za Mungu alitaka kumuonyesha mtume alayhi salatu wassalam. Sababu za al-Isra kama tulivyoambiwa ni sababu ya mtume kwamba alipokuwa amepitia dhiki mbalimbali. Rasulullah alipitia matatizo, alipitia dhiki ya kidawa na ya kifamilia. Hakuna jambo zito kama kufiliwa na nguzo zako mbili, hasa mke ambaye ulikuwa wewe unamtegemea, ami yake ambayo kwamba alikuwa anamtegemea. Hivi Mungu hampendi mtume? Anampenda. Basi kwa nini basi amuondoshee hawa? Mwenyezi Mungu asiwapatie umri wakaendelea kumuhami, wakaendelea kumtegemea, wakaendelea kumsaidia, bali Mungu alimchukulia. Kuna sababu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kuuthubutisha moyo wake na kumwambia sasa umefika mahali lazima ukuze akili yako, lazima upambane mwenyewe, na hii dini inataka tadhhiya ya kibinafsi, tadhhiya ya kibinafsi, usimame mwenyewe wima, bila ya kwamba lazima mtu fulani aweko hapo ndio nipate nguvu, lazima fulani mimi ndio anipumbaze. La, ni wewe mwenyewe. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafundishwa na Mwenyezi Mungu namna hii, na kuambia kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuchukua kile ambacho kwamba unachokipenda, lakini anaangalia baada ya kikuchukua kile unachokipenda, wewe utakuwa vipi raddi fiili yako, utarudisha nini baada ya Mungu kuchukua kile unachokipenda. Kuna watu Wanatoka mipaka, Mwenyezi Mungu akichukua kitu wanachokipenda. Alikuwa na mtoto anampenda, Mwenyezi Mungu akamchukua, ukamwona mtu amekuwa mnyonge sana, kisa ni sababu kwamba mtoto wake ameondoka duniani. Ama kuna mtu ambaye pengine mke wake anampenda, Mwenyezi Mungu akamchukua, ukamwona mnyonge. Sasa nitafanyaje bana, yule ambaye kwamba alikuwa inisaidia alifanyia hivi ameondoka, Mwenyezi Mungu amemchukua. Sasa ikiwa utasimama sawasawa waamini, Mwenyezi Mungu anasema kuna watu nimewawekea nyumba peponi ambayo inaitwa ni Baitul Hamdi, nyumba ya kushukuru. Kile ambacho Mungu amekupa akikuchukua, kisha ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anakuwekea nyumba peponi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka haraka ilikuwa anataka kumthubutisha mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam na kuweka moyo wake sawasawa kwamba wewe kuna mambo ambayo utapambana nayo mazito kuliko haya, kuna mambo ambayo kwamba utasimamia makubwa kuliko haya. Sasa ni lazima usimame sawasawa. Ndiyo akampitisha katika chain kama hii. Achana na hawa binadamu, lazima ujue kwamba kuna Mungu.